Kwa makazi ya kudumu na kuaminika, hujachelewa bado. Viwanja, viwanja, viwanja. Tunauza viwanja. Tupo Vianzi, ni muda wa dakika 10 tu kutoka Vikindu stendi hadi saiti, na eneo lipo barabara kuu ya Vianzi. Pia usafiri unapatikana muda wote. Ukubwa wa viwanja ni futi 50 kwa 40. Bei yake ni shilingi 1,300,000 tu, na unaweza kulipia kwa awamu. Viwanja hivi vimepimwa na kwa wateja wenye kuhitaji kufika, usafiri upo kuanzia wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam mpaka saiti ni bure, bila kusahau huduma za kijamii zote zinapatikana kama vile maji, umeme na nyumba za ibada. Kwa mawasiliano zaidi piga namba 0673035288 na 0755105124. Nyote munakaribishwa kupata viwanja kwa bei nafuu, kwa bei nafuu.
TV zetu zile za online Masjidi Mtoro. Kwa hiyo tushare na wengine ili waitazame wapate raha huko waliko ambayo inapatikana hapa, raha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Shukran Nuri kwa kazi kubwa mliofanya. Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri. Hivi sasa tuongeze utulivu wetu, ni muda wa kalima itakayotolewa na shekhe wetu Sheikh Said Mnyimaki. Utulivu wetu ndio sehemu ya faida ya yale maneno yatakayotoka. Shekhe, karibu useme na wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat wa bifadlihi tatanazzalu al-khairat wal barakat wa bitawfiqihi tatahaqqaqu al-maqasid wal ghayat alladhi hadana lihadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wa azka salawati llahi wa taslimatihi ala ar-rahmati al-muhdah والنعمة المسداة البشير النذير والسراج المنير سيدنا وحبيبنا وإمامنا وأسوتنا وقائد ركبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. ورضي الله تعالى عمن دعا بدعوته واهتدى بسنته وجاهد جهاده إلى يوم الدين. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. نشهد أنك بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة وتركها على المحجة البيضاء. حاضرون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kuzungumza mbele ya wanachuoni ni suul adab, na kukataa amri ya wanachuoni pia ni suul adab. Utovu wa nidhamu umekutana sehemu mbili. Watu wa usulul fiqhi wanasema nahi na amri zinapokutana pamoja zinafidisha ibaha. Idha nudiya lis-salati min yaumil jum'a fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'. Kuna amri na kuna nahi.
Fa idha qudiyatis salatu fantashiru. Kwa hiyo hii amri inayofuata maana yake ni ibaha. Baada ya swala mnaweza mkatoka kwenda kufanya shughuli zingine. Kwa hiyo mambo mawili yamekutana: kuzungumza mbele ya wanachuoni ni suul adab, na kukataa amri ya wanachuoni ni suul adab. Basi unalazimika, lazima utekeleze. Al-Imam al-Busiri rahmatullahi alayhi katika Hamzia anasema: waiha qaumin jafau nabiyan biardin alifathu dibabuha wadhiba wasalauhu wa hanna jid'u ilayhi wa qalauhu wa waddahu alghuraba. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, watu wa Makka walimkataa, wakafika pahala wakamfukuza, kama watu wa zama za leo wanavyomkataa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tukimswalia Bwana Mtume baada ya swala wanasema bid'a. Tukikusanyika kama hivi wanasema bid'a. Hata kama ndani yake kuna kheri ni bid'a. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema tu'radu alayya a'malukum ghudwatan wa 'ashiya fi kulli yawm fa in ra'aytu khayra hamadtu Allah wa in ra'aytu ghayra dhalika astaghfartu lakum. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyo sahihi anasema tu'radu alayya a'malukum ghudwatan wa 'ashiya, yanadhihirishwa matendo yenu kwangu asubuhi na jioni, fi kulli yawm, kila siku. Fa in ra'aytu khaira, ninapoona katika matendo yenu kuna kheri muliyoifanya, hamadtullah, ninamshukuru Allah jalla wa ala kwamba ummati wangu haujanidondosha. Sasa akli inatakiwa nayo isafiri. Mikusanyiko kama hii ambayo maaqulul maana ni jambo ambalo linaingia aklini kwamba ni katika moja ya mikusanyiko ya kheri. Sifikirii mwenye akli zilizokamilika akasema hapana, ule ni mkusanyiko wa shari. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema fa in raaitu khaira, sio fa in raaitu sunna, fa in raaitu khaira hamadtullah. Ninapoona katika yale matendo ninayodhihirishiwa ndani yake kuna kheri, namshukuru Allah jalla wa ala. Wa in raaitu ghaira dhalika astaghfartu lakum, ninapoona kinyume na kheri nawaombeeni msamaha. Kwa hiyo sisi kwa kauli hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hakuna tunachokikosa mbele ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini nasema haya? Sheikh Muharram alipokuwa anatukaribisha kupitia zile aya mbili alizungumzia umuhimu wa kumnusuru Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah mwenyewe alianza kumnusuru Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wanafiki wa Madina waliporudi njiani katika ghazwatu Uhud, Allah akawaambia illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Kama mutakataa kumnusuru Mtume sallallahu alayhi wasallam, illa tansuruhu, Siyaki ilikuwa iseme fasayansuruhu Allah, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitumia kwa fi'lu madhi kufidisha kwamba ni jambo tayari limeshatokea. Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah, endapo hamtomnusuru Mtume sallallahu alayhi wasallam, mukaamua kumtelekeza Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqad nasarahu Allah, mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshamnusuru. Sehemu gani? Idh akhrajahu alladhina kafaru, wakati ule walipomtoa makafiri. Al-Imamu al-Busiri anasema akhrajuhu minha wawahu gharun wa hamatuhu hamamatun warqa, walimtoa katika mji wa Makka, gharu Thauri likampokea likamhifadhi, wa hamatuhu hamamatun warqa, wakamhami Mtume sallallahu alayhi wasallam njiwa wa zamani, hamamatun warqa. Wakhtafa minhum ala qurbi mar'ahum wa min shiddati dhuhuri alkhafa. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alinusuriwa na Allah jalla wa ala akiwa katika eneo ambalo Makuraish wanamuona, maeneo ya karibu kabisa na Mtume sallallahu alayhi wasallam alipo, lakini kama utaratibu ulivyo, wa min shiddati dhuhuri alkhafa, siku zote jambo likiwa linaonekana sana ndivyo linavyojificha. Idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Ashabu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, na wao walimnusuru Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa mazingira yao. Kuna waliopoteza mali zao, kuna waliopoteza maisha yao, kuna waliotolewa katika majumba yao. Lilfuqarai almuhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana wa yansuruna Allaha wa rasulahu ulaika humul muflihun. Baada ya vita Ghazwatu Badri, kulikuwa na mvutano, ngawira ziwe za nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam kupitia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatoa kipaumbele kwa wale waliomnusuru Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, muhajiri Makka, walioacha majumba yao, akina Suhaibu Rumi, walioacha mali zao kwa ajili ya kumtetea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ndivyo hivyo hivyo kwa tabi'in na tabi'i tabi'in. Kuna watu walishindwa kuoa. Ukisoma katika vitabu kuna ulamaul uzzab, wanachuoni wasiooa. Sababu ya kutokuoa kwao ni kumtetea Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuutetea Uislamu. Al-Imamu al-Bukhari rahmatullahi alayhi, mwanachuoni aliyetembea kiasi cha kilomita 14,000 kwa ajili tu ya kuzikusanya hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sio huyo, wengi. Kuna waliofia majiani kwa sababu tu ya kunusuru sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa kila wakati na kila zama watu wanamnusuru Mtume sallallahu alayhi wasallam kulingana na nyakati zao. Tumetakiwa tumtukuze Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na Mwenyezi Mungu anasema waman yu'adhalika waman yu'adhim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummi alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fi at-taurati wal-injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith.
Wayadau anhum israhum wal aghlalu allati kanat alayhim falladhina amanu bihi wa'azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ah ulaika humul muflihun. Falah, kufanikiwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla hajakuweka katika itibaa. Kuna watu wanasema unatakiwa umfuate tu, in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, itakuwa ni kuzichukua aya za Qur'ani moja moja. Allah subhanahu wa ta'ala anasema falladhina amanu bihi wa'azzaruhu waqaruhu azzamuhu, wakamtukuza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ulama tafsir katika moja ya maana ya wa'azzaruhu wanasema ni watu kukusanyika na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambako kunako akisi maana ya kumtukuza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, hii ni Kariakoo na mimi ni mtu wa kijijini na tabia ya miji ina wenyewe. Sasa nimalize kwa maneno ya Al-Harir rahmatullahi alayhi, wa in tajid aiban fasudda al-khalala fajalla man la fihi aibun wa ala. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Shukran Sheikh Said Mnyimaki. Wakati Neematu Ridha.
Kwa makazi ya kudumu na kuaminika, hujachelewa bado. Viwanja, viwanja, viwanja. Tunauza viwanja. Tupo Vianzi, ni muda wa dakika 10 tu kutoka Vikindu stendi hadi saiti, na eneo lipo barabara kuu ya Vianzi. Pia usafiri unapatikana muda wote. Ukubwa wa viwanja ni futi 50 kwa 40, bei yake ni shilingi 1,300,000 tu, na unaweza kulipia kwa awamu. Viwanja hivi vimepimwa na kwa wateja wenye kuhitaji kufika, usafiri upo kuanzia wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam mpaka saiti ni bure, bila kusahau huduma za kijamii zote zinapatikana kama vile maji, umeme na nyumba za ibada. Kwa mawasiliano zaidi piga namba 0673035288 na 0755105124. Nyote munakaribishwa kupata viwanja kwa bei nafuu.